Tuje kwenye pointi ya Konde Gang. Hapa kati vitu vingi vilitokea na wewe ulikuwa hujasema neno lolote. Kijana ameondoka, Ibra ambaye ndio ulikuwa mkono wenu ambao mlikuwa mmebaki nao mnajitegemea sasa hivi, ndio alikuwa anasababisha gang iitwe gang sasa hivi.
Nani alikuwa anasababisha?
Ibra si ndio alikuwa yeye na Harmonize ndio alikuwa ametengeneza Konde Gang sasa hivi.
Aha.
Harmonize kabaki mwenyewe. Kwanza natamani kusikia comment yako kwamba ulijisikiaje kuona Ibra ameondoka Konde Gang.
Mimi sijisikii vibaya. Na msanii anapokuwa anaonekana ni mtovu wa adabu, hata akiondoka hakuna mtu anayeshtuka. Halafu sasa ambacho akijui yule dogo ni yani kama vile amekurupuka. Kwa sababu yeye ni mgeni katika mziki, alafu ni mgeni katika kuwajua wasimamizi wa mziki.
Ndio.
Umenifahamu bro? Sasa uwezo ukasema umetoka hapo umeenda kusimamiwa Kenya. Kama Kenya wao wenyewe mziki wao hawezi kuusimamia, ataweza kuusimamia Tanzania?
Hapana.
Sasa hapo utasema atatoboa. Yaani Ibra ndo amejipoteza bro. Yaani angekuwa na akili angepata manager wa Tanzania, kwa sababu Tanzania wanaujua mziki wao, wanauona, wanauthamini mziki wao, wanautumikia kwa nguvu sana mziki wao. Lakini wa Kenya mziki wao, yani mtu labda ambaye anajitahidi kwa Kenya ni BN. Wewe anajitahidi, anaweza kufikisha mziki wa Kenya mbali. Lakini wa Kenya wao ni siasa. Mambo ya mziki hawana. Nani mimi nimeona, naona kwanza nimeshtuka alivyopost, sijui ameenda kufanya club nani gani hapa, nani Black nini.
Ya Kenya.
Nikashtuka. Huyu dogo anapelekwa kwenye vilabu hivi. Wala tusimwongee tukampa ya time bwana.
Okay.
In short tu ni kwamba Ibra amejipoteza kwenda kusimamiwa na Wakenya. Wakenya mziki hawaujui. Hata kama wanaujua hawajui kuuthamini mziki.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unahisi ni vyema Ibra angebaki Konde Gang kuliko kuondoka kwenda kujitegemea.
Ibra kilichomharibia Konde Gang ni utovu wa adabu. Kwa sababu mpaka kuyasema yale maneno kwamba aliitwa chumbani, hivi kuitwa chumbani kuna makosa gani? Unaongea na simu, unaongea na mimi, sikuelewi.
Naongea na wewe.
Maliza kimoja bwana. Maliza kimoja.
Tayari nimemaliza.
Maana uwezo kuongea na mimi naongea na simu.
Kuitwa chumbani wewe kwako uliona ilikuwa kawaida?
Na kuuliza swali. Kwa mfano mlivyokuja hapa kufanya interview kwangu, ningewaambia twende chumbani. Mngekuja msingekuja? Au sicheke nijibu bana. Na kama hamtaki tutaenda kufanya interview chumbani. Wallahi na mtafanya mmoja mmoja, mtu aingia wote. We cheka.
Ustaze, kwa upande aliozungumzia Ibra.
Nijibu kwanza, ningesema tufanye interview chumbani ungekubali ungekataa? Nijibu hilo swali.
Sasa chumbani tusingepata seti.
Uje kunifanyia show wewe uje kunifanyia interview chumbani wewe?
Wewe mwenyewe mwanzoni hapo umesema kabisa kwamba tusingefanyia chumbani kwa sababu kule tusingepata good view.
Hujawahi? Subiri, uje kunifanyia interview chumbani?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Wale wa Tanzania. Mtanzania unamkamata na kitu ameiba, lakini anakata sijaiba. Nimeokota jamani. Nimeokota sijaiba. Tanzania.
Haya, ngoma zimetoka. Imetoka ngoma ya Rude Boy, ya Harmonize na Rude Boy, lakini pia ametoa Dogo Ibra na yeye katoa Asante Mungu, sijui Asante Mungu, alafu wakaja wakashushiwa kitu ambacho kinaitwa Down Down.
Akashushiwa na nani?
Diamond Platnumz akashusha ngoma inaitwa Down Down, ambayo hiyo Down Down ya Kiingereza sana hivi, yani imepigwa.
Dam dam. Down down. Sasa Kiingereza amekitoa wapi tena? Si hapa juu juu alikuwa anahojiwa na sita sita wala sikii. Anamwambia repeat again.
Lakini yule dogo mzinguaji.
Subiri.
Yule dogo mzinguaji anaongeaga Kiingereza kisichoeleweka kwa sababu nishaona hadi wasanii wengine wa kule kule hawamuelewi.
Au uzinguaji wake ni nini? Kwa nini? Ndio Kiingereza sasa hicho. Unataka Kiingereza kipi wewe? Wewe unataka Kiingereza, mbona watu wanamuelewa? Mbona watu wanamuelewa?
Lakini mbona alipiga interview kwenye Billboard, alipiga wapi fresh tu Diamond.
Alikuwa sasa wale walijua kabisa wajui wametoka kwa Afrika. Unajua mtu ukishajua umetokea Afrika East, tena East Africa, alafu msanii mwenyewe aliyekuja sio Harmonize wala sio Rayvanny wala sio nani yule Alikiba, wakaona ni huyu, watamwongesha Kiswahili hicho cha nani cha kawaida. Ni kama kwa mfano mtu atoke Mwanza, Msukuma akija hapa utamwambia bebe choo tu, utaongea Kiswahili cha Kisukuma. Kwa hiyo na wale pia wanamuongesha Kiingereza cha Kitandale Tandale.
Unataka kuniambia kwamba Alikiba anajua kuongea Kiingereza kumzidi Diamond?
Alikiba kwa kusema kweli sijui, kwa sababu mimi Alikiba sina ukaribu naye na sijakuwa na ukaribu naye. Na sidhani kama nitakuwa na ukaribu naye.
Na interview zake hujawahi kuona?
Yani kuna vitu ambavyo Alikiba anavyo ambavyo mimi vinapelekea mpaka hata nisitake kumfuatilia. Kwa nikisema nimuongelee Alikiba nitakuwa nakosea.
Okay.
Yaani mpaka niwe na ukaribu na mtu afu nianze kumfuatilia. Mnifahamu? Sasa kama mtu sina ukaribu naye na labda hatujawa na ukaribu naye alafu nianze kumzungumzia vitu vyake, nitakuwa nasema uongo kwa sababu mimi na Alikiba hatujui kuonana live hivi, hatujui kuonana.
Ila Harmonize anajua kuongea Kiingereza kumzidi Diamond.
Oh, we. Huyo ni mashine ya Kiingereza hapa Tanzania. Unajua unajingata midomo? Ni mashine ya Kiingereza hapa Tanzania. Niambie ni nyimbo gani ile ambaye ameshaimba akakosolewa? Watu wasi kila nyimbo ya Kiingereza akitoa ni bonge la jimbo.
Lakini hii ngoma ya
Alafu sauti yake kwanza Harmonize akiongea utafikiri ni Marekani, yani ile zile sauti nzito nzito. Sio zile sauti nyepesi nyepesi kama wale nani yule mwenye modo ambaye nani yule mwanamitindo wake Nyoeli si Nyoeli. Hakuna Kiingereza hicho. Harmonize anatoa sauti ile kama Marekani mwenyewe, kama amedodoka Marekani. Achana Harmonize bwana.
Okay, hivi hii ngoma ambayo amefanya na Rude Boy ndio ngoma zitakazotupeleka kimataifa kweli?
Kwani ameimba na mtu wa kutoka wapi? Kutoka Tandale.
Sasa unaweza kufanya ngoma na msanii wa kimataifa lakini ngoma isiende.
Kwa hiyo huyo msanii alifanya naye anaishi wapi?
Maana hadi sasa hivi watu wanasema ni kama imepotea hivi.
Subiri, anaishi wapi? Nani amepotea?
Ngoma ile ni kama imeisha, yani watu hawajaizingatia sana kama Down.
Hawajazingatia sana. Kama hawajazingatia sana ni wao, lakini kuna watu ambao wamezingatia. Huko Nigeria inagongwa huko Nigeria, mimi napata taarifa huko Nigeria ngoma ndio kama ngoma ya taifa.
Hivi Ostazi, mbona kama kwenye gang yenu ya Konde Gang kuna mpasuko umetokea hadi kwa mashabiki? Kwa sababu nakumbuka last time ulishawahi kuitisha press mkawa mnamzungumzia Harmonize katika mema ambayo ameyafanya na mziki wake namna anavyoutetea na kufanya Bongo Flava iende kimataifa. Katika watu ambao walikuwa pale kwenye meza ya wakurugenzi alikuwa wewe, Mr. Pimbi na Abikubanga. Lakini sasa hivi tunamuona Pimbi ni kama kajiengua hivi, yani kageuka, amekuwa shabiki wa Diamond.
Amna Pimbi aliachwa kupandishwa ndege ile private jet ile ndio kosa. Mbona mimi sikuwepo, nilikuwa sikuwepo, lakini hamna kitu kimenishtua. Kwani ukiwa mtu mzungumzia mtu ndio mtu ufuatane naye mpaka akienda chooni upo naye, akienda wapi upo naye, Unajua watu wengine hawafanyi kwa upendo, wanafanya labda kwa maslahi fulani.
Kwa hiyo tangu alipoachwa kwenye
Kwa mtu anayehamahama, kwanza Pimbi unajua alikuwa anamzungumzia Rayvanny.
yeah.
Si imekuwa nini akatoka kwa Rayvanny kaja kwa Harmonize. Imekuwa nini hata wiki mbili hazijaisha anataka kukimbilia kwa Dynamo. Hivi anafikiri Dynamo hana akili atakubali kwamba eti hiki kijamaa kinizungumzie? Hao waliokuwa kimzungumzia wakimpa hela, wakimpa hivi, wakimpa maisha, leo anawasema vibaya.
Hivyo alikuwa anampa hela kweli? Labda kwa Harmonize alikuwa hapati chochote.
Wanasema man fadhalaka huwa sayyiduka.
Labda kwa Harmonize alikuwa hapati chochote.
Bwana, mi walishai kwenda kwa Harmonize mpaka Pimbi akapewa na pesa anitumie mimi. Alikuwa apewi nini? Hapo mimi sipo, lakini Pimbi akaambiwa hii mtumie Ustaz Juma.
Kwa hiyo kisa
Sasa wapi hela?
cha yeye kujiondoa.
Ni kuto kupanda ndege. Sasa labda inawezekana labda ndege ilikuwa ni ndefu. Unajua pia unajua kuna kuwapa watu kazi ya kwanza kubebana bebana, bwana hebu nishike mkono, nishike mkono. Sasa watu wana haraka zao mpaka kwenda kubebana kwenye ndege, bali nishike mkono nifute. Sasa hiyo ndio imemuumiza. Pimbi hakutakiwa kukasirika. Hakutakiwa kukasirika na kuanza yani watu watamuona kwanza ni muongo, hana msimamo. Kwa sababu ulikuwa ukimsifia Harmonize, ukizungumza mazuri yake, sasa hivi unatafuta mabaya yake wa nini? Wa nani atakaye kuelewa kama una akili timamu?
Ulivyozungumzia ndege hapo umenikumbusha ndege ambayo Harmonize alipanda majuzi kwenda Mwanza. Ilikuwa story kubwa mitandaoni kwamba amepanda
Ndio hiyo sasa imepelekea mpaka, ndio hiyo imepelekea mpaka Pimbi naye aanze kumsema kwa sababu hajapandishwa ndege.
ile Aviator.
We vipi we?
Si ndio aliipa jina mitandaoni akaanza kuita kwamba Aviator, kwamba hiki ndege kilikuwa kidogo na
Hao watu wenye roho mbaya ndio wanasema maneno hayo bro. Mtu anapofanya vizuri mpigeni makofi.
Peni salute.
Mpeni saluti anapofanya vizuri. Zamani wasanii wetu walikuwa wana uwezo kukodi ndege, walikuwa wanapandishwa mabasi. Zamani wasanii wetu walikuwa wanapandishwa mabasi, wanapandishwa treni. Akikatiwa tiketi ya ndege kwenda tena Air Tanzania, anapiga makofi. Sasa hivi wana uwezo wa kukodi ndege, bado mnasema Watanzania nyinyi.
Na aliyowafungua macho kwenye kukodi ndege ni Diamond.
Hakuna aliyewafungua macho bwana, hakuna aliyewafungua macho. Wao wasanii wamefunguka wenyewe kwa wenyewe, hakuna aliyewafungua macho.
Baadaye akaja akakodi ndege nyingine Harmonize kubwa.
Na
Lakini sasa watu wanasema kumbe alikuwa na shoot video
bado kuna ndege moja ilikuwa inataka kutua pale nyumbani kwake. Mimi ndio nikakataa, bwana mtakuja kubomoa majumba Hapo kwake kuna ndege ilikuwa nataka lishuke pale kwake Konde Gang.
kwake.
Ameniambia nataka mje mtu hapa nyumbani watu wajue mimi ni nani. Mimi nikamwambia na amu acha habari bwana.
Hivi nyumba yake amemaliza?
Ndege isimame huko kwa airport.
Nyumba yake amemaliza?
Eh?
Nyumba yake si celebrity ule, mashabiki wanataka kujua, je, nyumba ya msanii wao imefikia wapi?
Unaitakia nini nyumba ya mtu wewe? Wewe subiri, wewe wauliza nyumba.
Hujui msanii kwa
Sasa unauliza nyumba na manyumba, unasema nyumba. Ana nyumba moja Harmonize, ana nyumba zaidi ya 50. Harmonize ana nyumba zaidi ya 50, unauliza nyumba. Sasa mimi nitaongelea nyumba moja kweli hapa na wakati ana nyumba zaidi ya 50. Ana maroli mabeba ma truck, sio mia ngapi anayo. Leo nikae nizungumzie nyumba moja kweli na majumba. Ah, haiwezekani bwana.
Okay.